Wazazi wake walikufa vipi, kulienda aje, alijipata aje Nairobi, amekuwa mstrong aje, like hukumuuliza something like
Nilipomuuliza aliniambia ati yeye wazazi wake walipokufa amekuwa akimistreatiwa na mwenye aliachwa na yeye aliachwa na nyanya yake.
Alikuambia nini?
Na nyanya yake sasa kama tumejuana, nyanya yake alikufa nyuma ya hiyo na tukaenda hadi mazishi.
So nyanyake ndiye alikuwa anamfanya na mistreat.
Yeah, ndio sasa alipoona anateseka sana, hata anko zake hazikuwa zinamtaka kwa hiyo nyumba. So wote hakuna mtu alikuwa anamtaka.
Wote wako na
So ilibidi atoke akuje Nairobi. So alipokuja nyanya yake akakufa. Sasa tumeshajuana na yeye, nyanya yake alikufa nyuma nyuma.
Oh, sasa after within that period of 3 years.
Yeah. Ndio sasa alikufa.
What else did he tell you about the parents, wazazi wake?
Yeye aliniambia mamake alikuwa mwalimu, lakini alipatwa na kansa ndio akafariki. Yeah.
So mamake alikuwa mwalimu akapatwa na kansa akafariki.
Yeah. Sasa ikakuwa yeye ndio sasa tegemeo kwao. Sasa ikakuwa maisha yamekuwa magumu sana. Ilibidi sasa atoroke kule nyumbani juu ameachwa na nyanyake. Na mamake alipopata mimba aliachwa na babake. So babake amekuwa ule wa kutoroka.
Yule wa hua hua hua.
Huwa akaenda. So ilibidi sasa Rashid ikuwe sasa ni yeye tegemeo. Sasa shosho hapa haezi kitu.
Na shosho ni roho mbaya.
Ni mzee pia na ni roho mbaya, amerushwa ile pepo mbaya ya kuchukia Rashid.
What is happening YouTube? Karibuni sana guys to another piece of umbea. Guys, wacheni niwaambie kitu moja. Hatubahatishi, whether ni usiku, whether ni mchana. You have to make sure that you guys have the best information ever. So guys, tunawapenda sana. Keep supporting, keep showing love. You're always the best. So with me mazee niko na new face, mimi sijai muona. Tumemtafuta, tumemtafuta, tumemtafuta. And tulikuwa wengi, ni vile tu mwingine alikuwa hapa akatoka kidogo, but guys, kaa hapo chini, relax, enjoy, jibambe, subscribe, like, comment and share. Tuchape story, sio? Karibu sana, uko vipi?
Salama kabisa.
Uko chonjo? Salimia mimi hata nisikie, usikie mkono yangu vile. Uko chonjo?
Nyororo kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saumu.
Saumu.
Yeah.
Saumu. Saumu. Nimeona you came with your husband but he left. Kumeenda vipi?
My husband ameenda kidogo. Ameenda kazi, kuna tushughuli anashughulikia na hapo kidogo twa business.
The business.
Eh.
So nikuulize Saumu, eh? To go straight to the point because mimi nimepewa story yako. Nilikuwa nakuuliza jina for someone out there mwenye hajui. Unajua Rashid?
Rashid namjua.
Unamjua kivipi?
Rashid amekuwa for long, yani ananichukulianga kama mzazi, so nimemchukua akiwa since akiwa some like kama 3 years amekuwa amekuja kwangu akiwa desperate sana, so nikaona tu nimchukue kama mzazi. So amekuwa ananipea everything, ananiambia kila kitu 'cause mi nimemfuatilia, nikamuuliza stori zake, akaniambia his parents dead.
Walikufa wote.
E, walikufa wote, so nikasikia ile huruma, nikamchukua tu kama mtoto, kama mzazi. Nimekuwa tu nikiishi na yeye hivyo, anaenda anakuja, saa zingine hata anakaa wiki 2, ananitafuta, anakuja ananiambia nimekumiss hivyo, so mi nimemchukulia kama mtoto wangu.
Let me ask you something, eh? Umesema umejua na yeye like 3 years ama 4 years. It depends ile time umejuana na yeye. Alikuambia wazazi wake walikufa, sio?
Yeah, aliniambia.
Ukimwangalia hivyo, ulimuona ako vipi? Ako desperate? Yaani hali yake ilikuwa vipi?
Hakukuwa desperate, hajakuwa desperate 'cause mimi kulingana na venye nilimeet Rashid ni vile niliona ako na mawazo mingi, ni kama ana need kushare na mtu. So mimi nilipompea roho yangu to share, sasa ndio alianza kukua openly kwangu. Tukakuwa sasa ananipea stori za kwao, ananipea maneno kidogo kidogo hivyo. So mi nika feel like mzazi tu, ile mzazi, nikaona tu huruma.
So uka feel like that urge of a parent.
Yeah.
So umekuwa ukimtunza for hiyo 3 years, anakuja anaenda to and fro, to and fro, kitu kama hiyo.
Yeah. Lakini alienda once like 2 years akakaa sana. But alikuwa ananipigia simu.
Ndio akujulia uko vipi.
Yeah, ananiulizia uko aje mam, namwambia mimi niko poa, sina ubaya, mnaendeleaje? Namwambia mimi niko sawa, sina ubaya. Na sasa namuuliza kwani umenyamaza aje, hata sukari hutumi? Ananiambia nitakuwekea tu. Sasa hivyo. So sijajua vizuri ile mahali alikuwa, lakini alipokuja alikuja akiwa we hata mfuko imenona. So alikuja, sikufinya lakini yenyewe nilifurahia.
Mkafinya kufinya pesa. Mlikula vizuri.
Mimi pangu nilifurahia.
Ya mtoto wako.
Nilifurahia kabisa.
So after kukuja akiwa na mali, kukaenda vipi?
Alipokuja, mi ile shopping nilifanyiwa ilikuwa kubwa sana. Akanipeleka mahali, akaniambia sijai kupeleka mahali kwa hoteli mzuri.
Out.
Mi ni sijui hata maneno ya out. Mimi nikapelekwa. Nakwambia nilirarua kuku mzuri, nikararua, ilibidi hadi niteremshe na ile inaitwa sijui cappuccino coffee.
Oh.
Sijui ni nini hiyo.
Cappuccino coffee. Hiyo.
Mi nikafurahia sana. Juu sasa unajua sasa after umekaa hujaona mtu, amekuja amekufurahisha, amekukujia na shopping, alafu akakuambia wewe twende kuna mahali nakupeleka.
Naam.
Kumaliza kukula nikapelekwa mpaka kununua nguo. Sio furaha ilikuwa kubwa.
Kama kuangaliwa tu kama mzazi.
Tukarudi kama mzazi kabisa.
Alafu ukafika wakati wa wedding ama kitu kama kuoa, ukaletewa dowry, ukafanya kuliendaje? How was the feeling of having a Oh, ninyi mlipeleka jueni mama kijana.
The feeling was good 'cause mimi nilifurahia aliponiambia amepata mtu. So
Huyo Amina sasa.
akanielezea, akaniambia ni kasichana kanakaa hivi, kanakaa hivi, mimi ningependa nikuletee ukaone. So mimi sikukataa, nikamwambia huyo ndio umetamani. Akaniambia huyo ndio nimetamani mimi. Kama mzazi nikamwambia lete jukumu, mlete nyumbani mimi nimuone nimjue. Si ndio sasa akaniambia siku fulani watakuja. Mimi nikawangoja. Lakini akaniambia mimi iko kitu yenye nitafanya juu kulingana na venye umenichukua kama mtoto wako, wacha nitajua venye nitafanya na Amina mwenyewe. Sasa mimi nikangoja sasa niletee wageni na nikapewa pia pesa nipike. Juu nilikuwa nimeita wamama kadhaa tukapika chakula kidogo, marafiki tu tukapika juu tunasherehekea kuletewa msichana kwa nyumba.
Marafiki.
Sasa sikabidi sasa wamama wakuje wanisaidie kidogo kidogo. Na Rashid kafika siku akaja na wageni wake. Sasa kukuja alikuja na Amina na kijana mwingine mmoja, juu haezi kuja peke yake.
Na pia wazazi wa Amina ama hawakukuja wazazi wake? Hawakutokea.
Wazazi wa Amina hawakufika juu unaona ilikuwa anakuja kujitambulisha kwangu.
Oh, kuintroduce msichana.
So hakukuja na wazazi wa Amina.
Okay.
Na sasa hangeweza kukuja nayo juu unaona hakuna kitu tulikuwa tumepanga kuhusu harusi.
Naam.
Yeye anataka tu kujua,
Kweli. Mama ajue mamaz.
ajue sasa mama ni huyu ndio msichana wangu mwenye nimechagua.
Nataka kumuoa.
Na walikuja na Amina akanipenda sana.
Ala.
Akanipenda sana. Na ikakuwa Amina tumekuwa urafiki na ni rafiki yangu sana.
Then ikafika mahali mnapeleka mali. Mimi kama familia ya kijana mnapeleka dowry kwa kina Amina. Mkapeleka mali ya Rashid.
Sasa ilibidi sasa tujue ni aje hizo ng'ombe, mbuzi, nini, ndio sasa tujue alikuwa na haraka.
Ya kurudi majuu.
Alikuwa na haraka ya kuenda. Hakuwa ameniambia hata alikuwa majuu. Yeye alikuwa ameniambia ameenda kazi. So mi nilikaa sijamuona, sijajua ako wapi, lakini simu ananipigia kama kawaida na tunaongea. So alikuwa na ile haraka ndio amalize aache amefanya harusi. So tulienda tukatafuta wazee, tukaendea mbuzi, ng'ombe na hizi vitu kidogo kidogo za wababa, hizi za kukunywa dawari, kitu kidogo hivyo.
Za inaitwa dowry, dowry.
Juu hata wazee lazima wapewe kitu. So tukachangamkia hivyo, ndio tukateremka sasa. Tukaenda mpaka nyumbani.
Kwa kina Amina.
Kwa kina Amina sasa.
Na mkakuwa welcomed vizuri.
Vizuri sana. Yeah.
Then after the dowry kukaenda ndio hiyo harusi.
After dowry sasa ndio tulianza kufanya process ya kufanya harusi. Juu kijana alikuwa na pesa, yeye alisema watabebwa na limousine. Sasa mimi si limousine ilibidi tujue ni aje itatafutwa.
Hiyo gari ya pesa mingi.
Ya pesa mingi kabisa.
Limousine.
Pesa alikuwa nayo. Alitumia mpaka zikamzoea hizo pesa.
Ah, kuisha. So mkatafuta limousine kadhaa kadhaa. Mkaenda harusi.
Tukaenda harusi. Tulikuwa na limousine ndio ilikuwa imebeba Rashid na Amina. Alafu tukachukua kama Prado kiasi. Juu ya wazazi wale walikuwa wanasimamilia.
Wewe kama Mama Rashid na Baba Rashid.
Sasa tulikuwa hapo wote, Baba Rashid. Lakini Baba Rashid alifurahia sana. Sana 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 sana. Na hakuamini kama kijana anaweza ingia kwa hiyo gari. Kweli alikuwa ameamua. Sasa ikakuwa tumesherekea hiyo siku na tukafurahia sana. So tukapanga sasa tujue sasa next ni nini.
Oh, so harusi ndio hiyo. Kukaenda vipi?
Harusi pia keki tulibeba ya wazazi. Pia Mama Amina akaja.
But the
Mama Amina alikuja na akafurahia sana juu pia Rashid alimfurahisha.
Akaja.
Ndio sasa tukakuwa mimi na Mama Amina tumepatana vizuri. Sasa ikakuwa sasa tumependana kama wazazi. Yeah.
So nikuulize Mama Amina ni do you used to talk ama mlikuwa mnaongea ile kuongea kama wazazi?
Mama Amina tulipoenda, si ndio sasa tulifika huko tukajuana. Hiyo mbele mi nilikuwa nimeongea na yeye, Baba Rashid hakuwa ameongea na yeye, na tukamwambia tunakuja kutembea nyumbani, na tukaenda mpaka na wazee na wamama hivyo kutembea hiyo nyumba. Hapo ndio mimi na Mama Amina tulikuja tukashikana, tukawa kitu moja. So kila kitu nilikuwa nafanya tukiwa na Rashid tulikuwa tunamjulisha.
Oh, wewe na Rashid.
Tunamjulisha Mama Amina, tunapanga hivi, tunapanga hivi, tunapanga hivi.
Oh, alikuwa busy na ile mjengo yake ile. Juu nilisikia Rashid alikuwa amejenga huko kwa kina msichana ili kama gift tu, hata kama mmepeleka dowry, umefanya hizo vitu zote, akapeleka enda akajengea Mama Amina nyumba mzuri pale hivyo, which I hope tutaiona, tutaenda huko, tuitembee, tupige story, si ni kweli?
Kweli. Ni kweli.
So ndio maana hakuwa anapatikana sana sana, si ndio?
Ndio.
So na nikuulize, what did you know about Rashid? Because huu ni mtu mmejuana for more than 3 years ama over 3 years, eh? Yuko na kastori yake vizuri. Hiyo 3 years mlikuwa mnaishi naye kivipi? Mlikuwa, how was the relationship between you and Rashid?
Mimi kwangu na Rashid, Rashid was humble. Na akikuja kwangu, alikuwa anakuja akiwa mpole. So Rashid hata hakuna kitu ingemsumbua akose kuniambia. Alikuwa ananielezea, mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na sijaona hivi kumekuwa kuzuri, so natafuta mahali pengine nitafanya hivi. Yaani alikuwa ananijulisha vitu zake.
Kila kitu ya Rashid.
Alikuwa ananijulisha. Yeah.
What else did you maybe ukaona ako na weakness ama ako na strength that like uliona aje hiyo time mmekaa?
Yeah, mimi kwangu nilikuwa naona akikuchukia, Rashid alikuwa akikuchukia yeye amekuchukia.
Ala.
Akikuchukia tu amekuchukia, hakuna kitu unaweza mfanya. So roho yake ilikuwa ile ngumu, ngumu sana.
Ile ni ngumu.
Lakini mkipelekana na yeye vizuri, is a good man. Hana maneno, mtoto mzuri kabisa.
Na nikuulize, hakuna time ulifika mahali ukaanza ukamuuliza maybe a little bit of his story, story yake ya vile yako like maisha yake, wazazi wake walikufa vipi, kulienda aje, alijipata aje Nairobi, amekuwa mstrong aje, like hukumuuliza something like
Nilipomuuliza, aliniambia ati yeye wazazi wake walipokufa amekuwa akimistreatiwa.
alikuambia nini?
Na mwenye aliachwa na yeye aliachwa na nyanya yake. Na nyanya yake sasa kama tumejuana, nyanya yake alikufa nyuma ya hiyo na tukaenda hadi mazishi.
So nyanyake ndiye alikuwa anamfanya na mistreat.
Ya, ndio sasa alipoona anateseka sana, hata anko zake Hazikuwa zinamtaka kwa hiyo nyumba. So wote hakuna mtu alikuwa anamtaka.
Walikuwa wote wako na
So ilibidi atoke akuje Nairobi. So alipokuja nyanya yake akakufa. Sasa tumeshajuana na yeye, nyanya yake alikufa nyuma nyuma.
Oh, sasa after within that period of 3 years.
Yeah. Ndio sasa alikufa.
What else did he tell you about the parents, wazazi wake?
Yeye aliniambia mamake alikuwa mwalimu, lakini alipatwa na kansa ndio akafariki. Yeah.
So mamake alikuwa mwalimu akapatwa na kansa akafariki.
Yeah. Sasa ikakuwa yeye ndio sasa tegemeo kwao. Sasa ikakuwa maisha yamekuwa magumu sana. Ilibidi sasa atoroke kule nyumbani juu ameachwa na nyanyake. Na mamake alipopata mimba aliachwa na babake. So babake amekuwa ule wa kutoroka.
Yule wa hua hua hua.
Huwa akaenda. So ilibidi sasa Rashid ikuwe sasa ni yeye tegemeo. Sasa shosho hapa haezi kitu.
Na shosho ni roho mbaya.
Ni mzee pia na ni roho mbaya, amerushwa ile pepo mbaya ya kuchukia Rashid pia na hawa wengine. So ilibidi Rashid atoroke aje huku akaanza kufanya hustle hustle. Yeah.
1 2 1 2. Mpaka akaomoka.
Sasa si ndio, sasa ilikuwa tumekuwa close na yeye, ndio alianza kunipea story. Unaona huyo mtoto anashinda kwangu, anakuja kwangu, ilibidi sasa anipee story yake. Akanisimulia vizuri pole pole. Sasa mimi ile story alinipea nilifeel sad cause unajua pia tunaambiango mtoto yatima mchukue kama wako. So mimi nilimchukua hivyo.
So wewe on your side, how many kids maybe do you have?
Mimi for now niko na kid wanne plus Rashid, yeah.
One, four kids. Oh, watano sasa. So ni five kids, eh?
Yeah.
Na nikuulize, yeye Rashid alikuambia maybe anakuanga na brother ama sister ama alikuambia tu ni yeye tu?
Mimi hajaniambia kuhusu sister brother. Yeye aliniambia unajua sasa huwezi muuliza sana. Yeye akiniambia, yeye aliniambia yeye anajijua yeye mwenyewe. So maneno ya sister ama brother,
Wait, wait, wait. Ati Rashid alikwambia anajijua yeye mwenyewe?
yeye anajijua yeye mwenyewe. So story kama mamake alikuwa na mtoto nje ama babake, si hatujui.
You mean Rashid anajijua yeye mwenyewe?
Aliniambia yeah.
Hakukwambia any maybe kama ako na brother ama sister?
Hakunipea lolote kuhusu brother ama sister.
Hajui anything.
Yeah.
Ni yeye mwenyewe pekee yake.
Yeye mwenyewe peke yake. Na ndio nilimuuliza aliweza kutoka aje kutoka kwenye alitoka kwenye nyanyake akakuja Nairobi. Aliniambia ni zile mateso alikuwa anapitia za uchungu pia za uchungu kabisa.
Ilikuwa kwani mama yake alikwambia mama yake alikuwa na mistreat kivipi?
Nyanya yake hadi chakula alikuwa anamnyima. Hampei chakula.
Wacha.
Ati hadi ikifika yeye ameenda shule hivyo hana chakula, hana nini. So na akiongea anachapwa vibaya sana, kichapo ya kifo.
Let me minimize these kids. They are overplaying here. Okay, thank you so much. So alikwambia that alikuwa na mistreat na nyanyake.
Hadi chakula hakuwa anapewa.
Na sasa nikuulize, do you know Rashid wazazi wake wako?
Yeah. I don't know.
Haujui wazazi wa Rashid wako?
Sijui about wazazi wake.
Wewe ndio mzazi wa Rashid, eh? Juu?
Yeah. Juu huyo mtoto mimi kama angekuwa ako na wazazi kulingana na ile story alinipea hata hajapitia mapenzi ya mzazi. So sioni kama alikuwa na mzazi.
Wacha.
Sioni.
So wewe ndio ulimcompose ukamu put kama mzazi.
Yeah, even nikampea moyo juu alikuwa roho yake imekufa kabisa. Yeah.
Wacha.
Kweli.
Unajua wazazi wake wako?
Ai, are you sure? Mimi sijui.
Haujui?
Sijui kama wazazi wake wako. Sijui story ya wazazi wake juu mimi nimekuambia huyo mtoto akija kwangu alikuwa desperate kabisa. Desperate. Yeah.
Ile kabisa kabisa hana mbele wala nyuma.
Kabisa kabisa kabisa. Hata nilipo mimi mchukue hiyo siku nilimchukua. Hata hivyo alienda akapata hiyo kazi alipata akaenda. Mimi nakuambia sikuwa najua kwenye Rashid ako. Unaona? So mimi nilikuwa tu nauliza na umenyamaza kwani sukari, alafu unaona amenitumia. Lakini mimi kulingana na mawazo yangu niliona ni kama alifaulu.
Maisha.
Kimaisha. Juu nikituma kama unaitisha kitu unatumiwa 10,000 ama 15 na unaitisha sukari. Si unaona huyo mtu
Na sukari ni ya 130.
unaona huyo mtu amefanikiwa hata kimaisha. Yeah.
Kuacha.
Ananitumia saa zingine, alitumana hadi simu. Nikaletewa simu, sasa tulikuwa tunaongea na yeye hadi na WhatsApp.
Saa hii mumeongea na Rashid?
Yeah, tumeongea na Rashid.
Mliongea lini ya mwisho?
Tuliongea na yeye like 2 months ago. Yeah.
2 months. Since 2 months mtoto wako hujajua mahali yako?
Hajanipigia tena. Sijampigia simu tena na yeye hajanipigia, hata WhatsApp sijamuona hivi kidogo.
Anakupigianga na simu gani?
Ananipigianga na video call WhatsApp.
Na WhatsApp.
Yeah.
I can see you have a phone. Can I see his number? I can see you have iko tu hapa. Tuone kama Rashid. Umesema last kuongea, nitolee namba ya Rashid vile umemsema. Umesema mara ya mwisho kuongea ni lini? Ni 2 months ago, eh? Juzi juzi hata latest hajakutafuta maybe.
Hatujaongea cause unajua amekuja amekuwa na issue.
Ni hiyo hiyo. My son.
Amekuwa na issue tu kidogo, lakini alikuwa ananiambia kuna kitu alikuwa anataka kufanya, lakini hakuniambia kabisa, aliniambia atakuja tuongee.
Kitu kama gani?
Yeah.
So naona mliongea 2 months ago.
Yeah.
Huh?
Yeah.
2 good months, eh? Wapi WhatsApp ya? Natafuta, unajua simu yako ni wewe tu unaijua. Oh, ndio hiyo. Thank you. Ah, si hapa. Rashid, umesema umeongea na video calls mingi sana sana.
Yeah.
Acha nione my son. My son. Ah, this one. Ah, tuko na yeye hapa. Guys, tuko na Rashid hapa kwa phone call. So, na ni kweli calls tu, calls tu, calls tu ndio mko nazo mingi. Huh? What else? Any other communication mko nayo?
Sasa hiyo ingine aliniambia atakuja kuniambia. Sasa sijui anashughulikia nini. Hatujaongea na hajanipea story yoyote juu aliniambia kuna kitu tu niko na tu issue, lakini kuna kitu nashughulikia.
Hakuna kitu kingine amekwambia?
Hivyo tu.
Na hapa alikupatia access ya bank. Nini, toa pesa, toa pesa kwa bank, alafu umalize hiyo kashughuli. Oh, hii ni shughuli mlikuwa nayo?
Ni shughuli nilikuwa nayo na yeye. Yeah.
So since this time naona mliongea date 7 November.
Yeah.
Date 7 November last year 2022.
Yeah.
Na hata tuone December mlikuwa na communication vizuri. Last post mkaongea, kaongea "Happy New Year mom, enjoy to the fullest, nakupenda."
Yeah.
That is all the information you have.
Yeah, for Rashid.
Eh?
For Rashid hiyo ndio yeah.
For Rashid. Nimekuuliza a very simple question. Do you know that Rashid's parent exist?
Mi sijui story ya Rashid mzazi.
Uko sure?
Yeah, I don't know. I don't know about Rashid mzazi cause yeye mwenyewe ndio aliniambia he's orphan. Yeah, na mimi kulingana na venye nilikuwa naona huyo mtoto, unajua ukiona tu na macho yako unaona huyo mtoto ni desperate. Yeah, so mi sijui story ya mama yake ama baba yake ama ako na wazazi, mi najua walikufa. Yeah.
Wazazi wake walikufa na hujawahi waona hata kidogo. Lakini amekutunza kama amekushughulikia, yani amekujengea.
Kwangu hajanijengea, lakini kuna shamba alininunulia. Yeah.
Kama mama ya kusema asante.
Kama mam. Ya asante kabisa.
3 good years haukuona kama umechezwa.
Sijaona.
Do you know the parent exist? Ama is this a surprise to you?
Hiyo sijaona. Sijaona. Juu hata huyo mtoto ile time alikuwa hajaenda, alikuwa anakuja kwangu, tunakula supper, anaenda. So maneno ya wazazi sijui hiyo.
Haujui anything.
Sijui
Lakini umesema mko na shamba mlikuwa umenunuliwa. Na wewe na your husband.
Kuna shamba nilinunua. Yeah. Yeah.
Lakini haijajengwa.
Haijajengwa bado. Haijajengwa. But I guess hivyo ananiambia ako na tushughuli tushughuli, I guess anataka kufanya hiyo kazi. Yeah.
Na nataka kufanya hiyo kazi na mliongea Happy New Year ikikuja January date, ikikuja this on December 31st. 31st ni last year. Na tuko date 14 ama 15. Tuko February, si ndio?
13, tuko 13.
Tuko Feb, si ndio?
Yeah, February.
Hey, mapenzi, mapenzi, mapenzi. So, we want to know, do you know Rashid is missing?
Rashid is missing.
Hapo kwa Sisi tumekuwa tukiongea na Rashid, isipokuwa ni hiyo miezi 2 na kuambia amepotea, sijaona kupotea kwake.
Ama you guys have been meeting? Hata una communication yoyote wewe na Rashid?
Sina communication yoyote. Yeah.
Lakini saa hizi mahali penye alikuwa anaishi si ulikuwa unajua?
Mahali alikuwa anaishi nilikuwa najua. Alafu then hakuna kitu sijui ya Rashid, hata nyumba.
Kila kitu.
Kila kitu. Yeah.
We, it was nice meeting you. At least kujua wazazi wa Rashid. But I would love you to meet Mama Rashid, the original Mama Rashid. Sawa sawa.
Rashid ako na mama.
Kuna mzazi. Si mzaa wazazi.
Original.
He even have sisters and brothers.
Wazazi.
Yeye alikuambia yeye ni yatima, mamake alikufa, sio?
Yeah.
Si ni kweli?
Kweli aliniambia mamake alikufa. Yeah.
Guys, let us meet on our next post.